إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma salatu wassalamu ala an-nabiy alladhi utiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'du. Ikhwa, tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, waumini wa jiji la Mwanza, wallahi nashukuru sana kwa mapokezi makubwa. Pia nashukuru kwa kuweza kunikirimu. Takrima kubwa ni ya Allah kutuchunga chunga wote, mimi na nyinyi, katika neema ya Uislamu, na pia kutuchunga chunga katika muda kama huu kuwa katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo kubwa Allah akikupenda na kuchunga chunga kwenye sehemu za kheri. Na mimi na wewe Mwenyezi Mungu katika muda huu ametuchunga chunga leo kuwa katika eneo hili. Takiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema alhamdulillah. Kuna alama za kwamba Allah anakupenda. Yaani kuna alama waziwazi za kuonyesha kwamba Allah anakupenda. Ukiziona hizo, zidi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi leo biidhnillahi ta'ala napenda kuzungumzia maudhui ambayo naishi nayo. Huwa sipendi kutoa darsa alafu nikaikariri, lakini sijui kumetokea nini, yani kila ninapokwenda huwa naona kama bado sijashiba. Wajua, anayefua naye huosha mikono yake, sio kwamba afua nguo tu, akimaliza na mikono nayo iko safi. Kwa hiyo hata ikiwa mimi nazungumza naongea na watu, lakini ndani yake vile vile na mimi nasafisha nafsi yangu. Napenda kuzungumzia an husnu dhanni billahi azza wa jalla, kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Husnu dhanni billahi azza wa jalla, kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Hakuna kitu kikubwa kama kuwa na dhana njema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mnajua kuna baadhi ya vitu wamepewa watoto na Allah, watu wazima wamenyimwa. Watoto wadogo wana vitu kama sita hivi wamepewa na Allah, si tumenyimwa. Watoto wanawaamini sana wazazi wao, ndio unalomfanya kwamba nitakwenda kusema kwa baba, amfanya baba yake ndio kila kitu. Na inawezekana akasifiwa mtu ana mamilioni ya hela duniani, akamwambia amshinda babangu. Aweza kuwa baba amiliki basikeli tu, lakini tu ile yakini yake na mzazi, kila utakachomtajia atakwambia amshindi baba. Kimtajia mtu ana nguvu, afanisha na baba yake. Ana yakini kubwa na mzazi. Jambo la pili, mtoto vile vile huwa hana hofu na riziki. Mtoto hana hofu na riziki. Hata kama hajala usiku, ajua asubuhi atakula tu, madam baba yupo, mama yupo. Huwa hana wasiwasi. Wewe mzazi ndo utakuwa na hofu. Kinachonishangaza tu, huyu anayeamini wazazi wake apata usingizi, wewe unayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala hupate usingizi. Tena katika jambo la ajabu, najua binadamu ile imani yetu, yakini yetu na Allah inafikia mpaka jambo ukimkabidhi mtu unakuwa na yakini na imani kuliko ukimkabidhi Allah, katika mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Mimi nitakupeni mfano. Wewe toka kwenye safari yako, panda basi lolote unalolijua, unaweza ukapata usingizi kwa sababu kuna dereva ndio ambaye analiendesha, maadamu ana leseni na nini, una wasiwasi. Unaweza ukapewa kitu pia ukala ukafanya mazungumzo. Kwa nini? Kuna mtu muda ule kama unaona umemkabidhi maisha yako, Na ni mwangalifu, hana neno, unalala. Lakini jambo la kwako wewe ukimkabidhi Allah vile vile unakuwa una hofu, sijui litakuwa, sijui haliwi, upate usingizi. Na wewe angalia katika maisha yako, tafute jambo lolote umkabidhi Allah, afu uangalie kutokana na udhaifu wa imani ambao tulikuwa nazo, inakuwa una hofu sana, unakosa uaminifu. Wale watoto wametaalaq, hawana hofu na riziki na wanayakini kabisa kwamba jambo hili halijakuwa muda fulani litakuwa. Aweza kaja nyumbani akafika mambo sio mazuri, enda zake cheza, dakika mbili tatu arudi tena, ajua atakula tu, na wasiwasi. Ila wewe mbio. Jambo jingine, watoto hawana ugomvi wa kuendelea, nyoyo zao ziko vizuri. Mweza mkagombana, usiingie tena pale atakupiga, dakika mbili tatu wewe karudi tena. Hawana ugomvi wa kuendelea. Mnaweza mkagombana nyinyi majirani kwa sababu ya watoto, lakini watoto wanaona kitu hicho. Wana nyoyo za kipekee. Vibaya ziko kwetu sisi, kila tukikua tunaanza kupoteza baadhi ya vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Vile vile watoto wanaridhika na kichache. Waweza kumwambia mwanangu nikuletee nini, akwambia letee biskuti. Ni kitu kidogo tu. Inawezekana analia mtoto akapewa kitu kidogo, basi akaridhika. Watoto wanaridhika na kitu kidogo mno. Hata siku moja kuna mmoja katika baadhi ya wanawake, mama na mtoto wake mdogo, mvua inanyesha. Mvua inanyesha, na kwa bahati kama ni nzuri ama ni mbaya, nyumba inavuja. Kila anapompeleka mtoto wake mvua inamnyeshea. Mwisho wa yote akatafuta sehemu akamweka mtoto wake, ikawa ile sehemu yule mtoto hapigwi na mvua. Mtoto akapiga makofi, aambia mama, mama, nini mwanangu? Asema hivi, je, wale ambao sasa hivi wanatota, yani yeye anaona sasa sehemu nzuri kabisa, hapati matone ya mvua, anashukuru. Anafikiria wengine, kumbe wengine wala hawajui kama mvua yanyesha kama usiku, hawajui kama kuna mvua. Ila yeye pale alipopata tena hajalala, kasimama, asema mama, hapa sitoti. Je, wale ambao wana watoto saizi wanapata dhiki sana. Anaridhika na kitu kidogo sana. Watoto vile vile macho yao ni mepesi sana kumwaga machozi. Na hapa mtapenda wapatikane ambao watakaolia. Watoto macho yao mepesi kulia, machozi yao yapo karibu. Kimwambia maneno mawili tu tayari yameshakuwa machozi haya hapa, ila kila tukienda machozi yanakauka. Watukufu wa Islam, maudhui yangu pamoja na mukaddima huu ambao nimeutoa, husnu dhanna billah azza wa jalla, kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Na kuna sababu ambazo zimepelekea mpaka kwamba Mwenyezi Mungu tunamdhania dhana mbaya sana. Hivi mnajua kuna baadhi ya watu ni wafanya kazi wanaogopa kustaafu. Wewe nitastaafu mimi, hasa kushastaafu. Iweje? Ogopa maisha yako kuyafunga na fulani na fulani. Maisha yako mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine hizi mada za kiimani jamani, usione twawaambia nyinyi tu, bali twajiambia sisi. Maisha makubwa, maisha ya furaha, hakuna kitu kikubwa kama vile kuwa na yaqini na kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Asema Abdullah ibn Mas'ud, ma u'tiya al-'abdu ataa ahsan min husni dhanni bi rabbih, hajapewa mtu kitu kikubwa na Allah kama kupewa kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Ma u'tiya al-'abdu ataa ahsan, hajapewa mja na Allah kitu kizuri kama kupewa husnu dhanni bi rabbi, kumdhania Mwenyezi Mungu dhana nzuri. Hivi mnajua Mwenyezi Mungu ukimdhania dhana nzuri, Hata uwe kwenye dhiki ya aina gani, Allah atakutoa. Qala Allahu ta'ala hikaya anil mushrikin, Allah anataja washirikina, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila albarri idha hum mushrikun. Allah anasema subhanahu wa ta'ala kuhusu watu ambao wenye kumkufuru Allah, watu wenye kufanya shirki mbalimbali, wakipanda jahazi wakiwa katika misukosuko ya bahari, wanaona wanaangamia, da'u Allah, wanamuomba Allah, mukhlisina lahu din, wakimtakasia Mwenyezi Mungu dini. Falamma najjahum ila albarri, wakisha fika nchi kavu tu, idha hum yushrikun, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi Mwenyezi Mungu kuwaokoa, alikuwa hajajua kama akifika nchi kavu watafanya shirki? Alikuwa anajua. Ile pale alikuwa wametubia, hawajatubia. Je, wameingia kwenye Uislamu? Hawajaingia kwenye Uislamu. Kitu gani kimewaokoa? Dhana njema na Allah, japo sio Waislamu. Ile dhana njema na Mwenyezi Mungu kwamba hakuna chochote ambacho kitatuokoa sasa hivi isipokuwa Allah peke yake. Walipokuwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu, hawajaslimu, hawajatubia, na Allah anajua nikiwaokoa akifika juu wataendelea na shiriki zao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaokoa. Hii inaonyesha mwanadamu atakapokuwa ana dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa ni sababu ya Allah kumwokoa katika matatizo mbalimbali. Vile vile hivi mnajua watukufu wa Islam, nami naomba katika nukta hii muwe hadhiri sana. Nimefurahi Sheikh amekaa vizuri hapa. Naomba muwe hadhiri. Kuna tukio la ajabu sana. Dunia ilikuwa imeshangaa. Dunia ilikuwa inashangaa. Na hata mimi nilishangaa baadaye. Ndio inawezekana Mwenyezi Mungu akanipa utambuzi wa hili jambo. Lakini dunia ilikuwa inashangaa. Tukio gani? Tukio la corona. Maradhi ya corona yaliyopiga dunia nzima takriban. Halaiki ya watu walioangamia na maradhi haya. Baadhi ya nchi, mfano kama vile nchi ya Kenya, nchi jirani, watu walivyokuwa wamefungiwa na shida walizozipata, Allah ndio anayejua. Maisha yetu Tanzania yaliendelea kama kawaida, maisha kama vile kama wababe, kama hatuiogopi. Haisi na daladala ilikuwa zimejaza kama kawaida, tuaminyana kabisa, watu wako wako humo ndani. Lakini rais aliyefariki hayati Magufuli alisema sisi tuna Mungu. Jamani, ukimwamini Mwenyezi Mungu, ukiwa na dhana njema na Allah, hata kama sio mwema, Allah atakuvusha tu. Dalili fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, washirikina walipojenga yakini na Allah ndiye atakayetuvusha, Allah akawavusha. Na rais hata kama hakuwa Muislamu, alikuwa katika imani nyingine, lakini alikuwa na imani ya Mungu kwamba sisi tuna Mungu, na Allah kile kawavusha watu. Hakuna kitu kingine wala msitafute. Corona iliingia Tanzania kama nchi nyingine, lakini alikuwa juu sema sisi tuna Mungu na nyumba za ibada zisifungwe, twahitaji maombi. Watu walikuwa Allah Allah, subhanallah. Hii mnajua wakati mwingine mpaka mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kiasi hichi, kwa nini Allah simvushe? Kwa nini Allah simvushe? Allah jalla jalalu Hakuna yoyote atakayemdhania Mwenyezi Mungu dhana njema alafu asivushwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa fil hadith, ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu bi ma shaa, mimi nitakuwa katika dhana ya mja wangu, anidhanie yeye anavyotaka. In dhanna bi khairan falahu wa in dhanna bi sharran falahu, mimi nitakuwa katika dhana ya mja wangu, akinidhania kheri nitampa kheri, akinidhania shari atapata shari. Na ndio maana uongozi uliposema tuna Mungu, nyinyi msione kama mmepita, tungekufa kama kuku, sababu hizo nchi ambazo zina uwezo walikufa watu wengi, hakukuwa na lockdown wala vitu gani, watu wafanya shughuli zao, sema tulimeni limeni mpaka ikimalizika tukuja kuwauzia miogo na mahindi. Na ilikuwa mpaka kuna baadhi ya nchi Mtanzania akiingia fanya kuogopewa, inaonekana una corona tu, inaonekana huyu ni mgonjwa. Hamkuvuka kirahisi rahisi, wala si kimadawa wala si chochote. Mlivuka kwa neno ambalo Mwenyezi Mungu aliingiza yakini ya ajabu kwa kiongozi aliyekuwepo. Jamani, nasema hivi, ili jambo halina nani yoyote atakayekuwa na yakini na Allah atamuokoa, atakayemdhania Mwenyezi Mungu vizuri atamuokoa. Hivi mnajua watukufu wa Islam sababu ya kushuka alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Ni jeshi ambalo limeingia Makka likiwa na tembo anaitwa Mahmud. Lengo lao ni kutaka kuja kuvunja Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi wa mji wa Makka ni babu yake Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, Mzee Abdul Muttalib. Mzee Abdul Muttalib, lile jeshi lilipoingia likafanya uvamizi wa kuchukua mali za eneo lile ili wadhoofishe lile jeshi kivita. Katika mzee ambaye alipata kuchukuliwa wanyama wake ni mzee Abdul Muttalib, alichukuliwa ngamia 200. Lengo ni kudhoofisha, wakapora mali. Walipopora mali zote wameshazichukua, kukaingia katika njia ya kufanya mufawadhati, mapatano. Mzee Abdul Muttalib akaitwa, alipokuja akawa anazungumza kuhusu ngamia wake waliochukuliwa. Kaambia, mimi nidhani wewe ni mtu una akili, ni mtu ambaye waangalia mbali, waja hapa unazungumza kuhusu madai ya ngamia wako, wakati mimi nimekuja kuvunja Al-Kaaba, wazungumza ngamia. Mzee Abdul Muttalib akiwa katika watu wake na yeye na waliokuja wanadini, kipindi kile wale wanadini ni manasara, hawa walioingiliwa ni watu hawana dini, ni washirikina. Akamwambia, ana rabbul ibli, mimi ndiyo bwana wa hawa ngamia, na ile nyumba ina bwana wake. Kwa wale mmekuja kuhami ngamia wangu, lakini ile tutamwachia mwenyewe. Yule bwana akaona, wazo zuri, ngamia 200 chukua, kama utatuachia huyo Mungu haina shida. Mzee Abdul Muttalib alikwenda akashika kufuli la Al-Kaaba, akamwambia, bwana wa nyumba hii, mimi nishachukua ngamia wangu na mimi nakuachia nyumba yako, si twaondoka, hatumuwezi yule. Anayesema hivyo twamzungumza mzee Abdul Muttalib akiwa ni watu wamegubikwa na shirki. Waliokuja kipindi kile wanadini ni manasara ala dini al-Masih Isa alayhi salatu wassalam. Mzee Abdul Muttalib akazungumza kama Mwenyezi Mungu anamuona, kana kwamba mtu amepata mafunzo mazito ya imani. Akamwambia, hii nyumba yako twaiacha, sisi hatumwezi, twenda jifiche. Wakenda wakakaa ala rusi aljibal, Kando kando kwenye vilele vya milima mbali huko. Walipotaka kusogea kuja kuvunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu akaleta ndege. Sasa kinachonishangaza, hii yakini na dhana njema na Allah imekwenda wapi? Imepotea wapi kwetu? Mpaka wakati mwingine kukunjua vitanga vyako vya mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuwa vizito. Yaani kama vile waomba ni ibada tu, huna yakini kwamba Allah atakupa au la. Wallahi Allah atakupa. Basi wakati mwingine hupatilizi au yakini yako ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, siku moja mapito pito yake akasikia minong'ono ya mdudu mmoja anaomba. Nabii Suleiman anasikia lugha za wanyama. Akamwambia, wewe hivyo lia lia yako yote hivyo, mbona kwani wataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Asema alikuwa anaomba riziki, kuna vitu anavihitaji kwake, vyakula. Wala kiasi gani kwani yeye kwa mwaka? Akamwambia kwa mwaka mmoja nila kiasi fulani. Basi akampa chakula cha mwaka mmoja alichodai. Akamwambia mwaka ujao nitapita tena, kama uko hai nitakuongezea. Basi yule mdudu alikula mpaka mwaka umemalizika, Nabiullah Suleimani akarudi. Kwa kuwa leo mwaka umemalizika, kile chakula kimeisha kwa yule mdudu, asije akafa, ngoja nimpelekee kingine. Afika akakuta kuna nusu imebaki. Yaani kama kilo 10 kuna kilo 5 zimebaki. Si umesema wewe kwa mwaka unakula mpaka leo inakuwa umemaliza? Asema naam, kweli. Nilipokuwa namuomba Allah akinipa, na yakini kwamba kikimalizika au kabla kumalizika Allah atanipa kingine. Allah hasahau. Lakini niliogopa wewe ingekula chote hicho ukasahau nkafa mimi. Lakini nilipokuwa napewa na Allah ilikuwa nakula bila ya kubakisha, najua Allah ataniletea kingine. Lakini wewe sikuamini. Wadudu walivyokuwa na husnu dhanni billah azza wa jalla. Wajua mimi nazungumza jamani, hizi dhana njema zimepotea mpaka katika safu zetu sisi tunaosali. Utakuta mtu wakati kunyanyua vitanga vya mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yani afanya kama ni jambo basi nifanye lipite. Hauna yakini na Allah. Kuna kisa kinatajwa, kisa cha ajabu sana, cha ajabu. Mmoja alikuwa kwenye maangamivu yake, basi akanyanyua vitanga vyake vya mikono akasema, ya Samad, ya Samad aghithni, ya Samad, ya Samad aghithni, eh Samad niokoe, ya Samad aghithni, niokoe. Allah akamwambia malaika, muondoeni mja wangu kwenye shida ambayo imempata. Malaika amwambia Allah, muache. Kwa nini asema hivi? Ilikuwa atakaseme ya sanam, kakosea kwa sababu ya hofu tu iliyompanda, yaani mtu anakaribia kufa ile anaangamia, akasema ya Samad, ilikuwa atakaseme ya sanam, ana sanamu lake huyu. Allah sema najua, lakini maadamu kanitaja mimi, ni kweli, hata kwa bahati mbaya. Ibn Kathir kataja tukio moja la ajabu jamani, katika kitabu chake cha Bidaya wa Nihaya anaelezea historia ya ajabu sana. Kuna matukio mawili. Tukio moja, tukio la Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Huyu kiongozi, sema mwanachuoni, kiongozi huyu alikuwa safah, aliua watu wengi mno. Yani aliwaua watu wengi, tena waja wema, wengine wakitajwa mpaka katika masahabi. Mpaka mwenyewe asema hivi, bwana, mimi nilivyo nikikuamrisha utoke na mlango wa kulia, ukitoka na mlango wa kushoto umenikhalifu na kukata kichwa. Ni watu wengi sana. Mpaka kuna baadhi ya watu walikuwa wakipanda kwenye mimbari, anakuja kuta watu wamemwandikia kijikaratasi. Yanajua leo atapanda kwenye mimbari pale. Sikio kakaa kwenye mimbari, muadhini adhini, akuta kwenye kijikaratasi kimeandikwa, akifungua Kimeandikwa tamatta bikufrika qalilan innaka min ashabin nar, furahia maisha muda mdogo tu, wewe motoni wewe. Naye akaagiza kichupa cha wino pale, akaandika akamwambia, mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur, kufeni na chuki zenu, Allah anayajua yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Hajjaji alikuwa hapendezi kwa watu, watu wanamhofu tu. Hata Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah anasema Hajjaj ni Firaun wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka anasema Umar ibn Abdul Aziz, lau kama watu wa Musa wataleta Firauni wao na sisi umma wa Muhammad tukaleta Firauni wetu, Firauni wetu atashinda Hajjaj. Umar ibn Abdul Aziz kuwa hampendi Hajjaji kupitiliza, na matukio yake anaona ni kafir moja kwa moja. Hajjaji siku ni mgonjwa, alipata maradhi ya tumbo. Hajjaji hapati usingizi, analia tu. Watu wamemkusanyikia wanamtazama, alivyotazama wanavyomtazama vile, akaona kama vile wanamtazama wana furaha leo, alhamdulillah, huyu alikuwa anauaua watu aondoka. Alisema maneno ya ajabu sana, asema Rabbi, Mola wangu, waja wako wamenikufurisha mimi, wakaona kama rahma zako hazitonihusu mimi, lakini Mola wangu rahma zako ni pana mno, na taraji zitamwenea Hajjaji. Rabbi, rahma zako ni pana, na taraji upana wake zitanienea na mimi. Najua wanaochuoni walipopata maneno haya, amsaku an takfiri, waliacha kumkufurisha Hajjaji wale, kwa sababu maneno kama haya hayasemwi na mtu anaondoka duniani huku ana dhana njema, isipokuwa ana salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu sio ujanja. Watukufu wa Uislamu, dhana njema kumdhania Mwenyezi Mungu ni tukio moja kubwa sana. Mimi nikiangalia matukio ni mengi sana, na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ametufunza maeneo mengi tuwe na dhana njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kitu kibaya ambacho mwanadamu ataondolewa katika nafsi yake ni kuwa na dhana mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, yadhunnuna billahi ghaira alhaqqi dhanna aljahiliya. Mwenyezi Mungu akiwataja watu waovu anasema yadhunnuna billah, wanamdhania Mwenyezi Mungu ghaira alhaqi, dhana isiyo ya sawa. Dhanna aljahiliya, wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana ya kipumbavu. Badala kwamba kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, huwa wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana ambayo sio dhana ya sawa. Ngoja niwape tukio la ajabu sana vile vile katika baadhi ya matukio ambayo yanasimuliwa na wanawachuoni katika historia, tukio la ajabu sana. Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu na kiongozi wa umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walifikia akionekana Khalid ibn Walid, Saifullah al-Maslul, saifun sallahu Allahu ala al-mushrikin. Jamani, katika historia wametaja viongozi wa kipekee. Kuna wengine wakiwataja 10, kuna wengine wakiwataja 20, lakini kile itakavyokwenda watu wakimuingiza hawamsahau Khalid, kiongozi wa kipekee. Khalid alikuwa sio mtu wa kawaida kwenye vita, alikuwa binadamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nguvu za ajabu, alimpa ufahamu wa haraka, wapi nipige, wapi niende nikalinde, wapi nirudi nyuma, wapi niende, mpaka mwenyewe anasema ma huzimtu la fil jahiliya wala fil islam, sijashindwa kwenye vita. Nilipokuwa kiongozi wa majeshi kabla Uislamu sijashindwa, na sijashindwa nilipokuwa kiongozi wa majeshi nilipokuwa katika Uislamu. Mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu akampa jina la laqab, jina la sifa, Akamwambia ni Saifullah, upanga wa Allah. Na ndio maana Khalid hakufa vitani jamani. Kulikuwa na hikma, kwa sababu ili jina ni zito mno alopewa, halifanani afe vitani. Japo Khalid alitamani afe vitani, lakini jina lilimfanya limzuie. Sababu ungeambiwa upanga wa Mwenyezi Mungu leo umepigwa, upanga wa Allah, unajua hivi Saifullah. Alafu useme tu, alafu apigwe. Unajua majina mengine wanaochuoni wakiyatafutia tafsiri inaonekana ilikuwa ni hii vipi kitu kimeambiwa cha Allah alafu Saifullah. Waweza ukasema mbona kuna naqatullah, mbona alichinjwa? Mbona sasa wacheka cheka sana. Naqatullah, mbona alichinjwa? Jamani, saifu ni ushujaa, naqa ni mnyama. Kwa saifu ushujaa, alafu ajatokea shujaa ampige tena Khalid, kwa jambo hilo haliwezekana. Lakini naqatullah ni ngamia, kama kusema baitullah inaweza ikavunjwa, naqatullah inaweza akachinjwa, lakini saif, hii jambo hilo haliwezekana. Na ndio maana Khalid hakufa vitani. Pawe na juhudi zake zote ilikuwa pambane hapa vitani. Sehemu ndio kuizungumza hapo, jambo moja la ajabu sana. Abu Bakar alimwamini sana na alipambana mpaka ilikuwa watu wengine wanaslimu wakisikia tu kiongozi Khalid leo yupo. Siku moja Khalid alifanya tukio moja la ajabu katika vita, asema kiongozi wa maadui ni nani? Akasema aitwa fulani. Yuko wapi? Akamwambia yule kule. Asema nitamuiba kabla ya vita. Nitamuiba kabla ya vita, kabla hajapambana nitamuiba kule, afu atapambana bila kiongozi. Na ndivyo ilivyokuwa. Vilifanyika vitu gani sijui, ghafla Khalid kana kamuiba kule. Tayari wakawa hawana kiongozi, kana ni vigumu kupambana. Mwisho ikabidi wajisalimishe kwa Khalid bin Walid radhiallahu ta'ala anhu. Ala kulli hal, Umar bin Khattab kupewa utawala baada ya kuondoka Abu Bakr Siddiq, anamuuzulu Khalid. Khalid, bwana wewe nakupenda, umefanya juhudi kubwa, umefanya futuhati nyingi, maeneo mengi yameingia katika Uislamu, lakini Khalid usiwe kiongozi wa majeshi. Nini ha? Watu wamefitinika, wameona kwamba tunapata ushindi kwa sababu ya wewe. Na hii ni itikadi moja mbaya sana. Nataka niwafahamishe watu ushindi twaupata kwa ajili ya Allah. Twaweka kiongozi mwingine, wewe ufanye. Sina jingine, ni hilo tu, nilinde itikadi za watu. La nuzam wa fina Khalid, hatushindi maadam Khalid tunaye. Hii tuiondoe. Kama ingekuwa mimi na wewe ungesema hapana, mwache aendelee, sababu huyu ni kiongozi mzuri sana. Lakini wallahi ni kiongozi mzuri, kafanya matukio makubwa, lakini kulinda itikadi za watu. Na nataka niwaambie Waislamu wale dhuafa nas, wengine wanaoingia kwenye Uislamu karibuni, watapelekea tunapata ushindi kwa sababu ya wewe. Khalid, kaa kando, utakuwa mshauri, lakini sio kiongozi. Dhana njema ya Umar bin Khattab kuwafunga watu na Allah. Hivi jamani, ngoja nikwambie, katika maisha yako hakuna matukio uliomuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati ukaona natija pale pale. Mimi na tukio moja lilinitokea hapa Mwanza. Naomba ile ndugu yangu Mwenyezi Mungu amkunjulie hapo alipo, yani. Nitamuhifadhi kwa jina lake, lakini fanya tukio moja la ajabu sana. Wakati nikiwa masomoni kwenye miaka ya 2009 hivi 2010, na ndugu yangu mmoja alitokea Mwanza, tukakumbana maeneo ya haji. Msijamani, msimtafute, hamwezi kumjua. Naona kama Mwanza kumtafuta nani, hamwezi kumjua. Mimi nitamfumba fumba hivi hivi, nitakazungumza tukio la faida tu kwa muumini. Nikutana ya haji, basi tukafanya nini hivi, tukaenda ziara ya Madina hivi mpaka tukarudi.
Basi tukapeana namba, ikawa mimi ni mwenzangu, tunawasiliana, akiwa na maswali ya dini ananiuliza hivyo. Siku moja nikiwa masomoni nikapatwa na shida ya hela ndogo, lakini ni ya haraka. Masuala ya kifamilia, huku wasoma na huku una familia. Basi nikaona ngoja nimpigie ndugu yangu. Ndugu yangu yuko Mwanza. Basi nikainua simu nikampigia. Vile amepokea tu, nafsi yangu, unajua masala ya kulelewa kwenye kiimani hivi, hauko uraiani. Unajua uraiani pia kunapunguza imani sana. Umefungiwa kila wakati Qur'ani nini hivi, unasoma ukiwa katika nyumba mko wachache. Mimi nafanya kipindi kile nafanya masters, tuko wanafunzi kama 12 tu. Nyumba kubwa tuko wanafunzi 12. Kwa hiyo inakuwa ni muda wako mwingi yani wewe na kuandika, labda utatoka jioni leo ukazungushe zungushe macho na mwili alafu unarudi nyumbani. Kwa hiyo mazingira ya kiimani yanakufunga baadhi ya vitu ambavyo ni vya maajabu sana. Nafsi yangu vile kupokea tu kutaka kutaja nafsi ananiambia kwa nini hujamwambia Mungu? Wamwambia mtu. Wewe una shida, mwambie mtu kwa nini? Kweli simu mimi nikaizima. Kwa izima nakumbuka ni wakati wa asubuhi naangalia Al Jazeera. Nikaona kweli eti mimi nimwambie Mwenyezi Mungu. Yaani kwa nini shida zangu niziangushe kwa watu? Talibu ilmi wa fi sabilillah. Nikajipa baadhi ya matumaini. Na kweli nikaona nimwambie. Na kweli nikamwambia Mwenyezi Mungu, afu nikamwacha yule bwana. Na simu nikaizima, nikaona atanisumbua. Basi nikakaa mpaka wakati wa alasiri. Ndo nafungua simu. Nishasali kwenye saa 10:30. Nafungua tu anipigia. Jambo bwana, mwache Mwenyezi Mungu bwana, wallahi. Kuwa na yakini na Allah. Nafungua simu tu, simu yake yaita. Ah, vipi salama? Yeah. Mwisho yote anambia mambo mazuri, anambia mambo mazuri bwana. Shamwachia mambo yangu Mwenyezi Mungu, si haja kumwambia mtu. Anambia basi Salim, nitakutumia dola 200. Wallahi. Mimi kwa nahitaji dola 50. Naambia nitakutumia dola 200. Naambia asante bwana. Asante. Lakini naomba zitume Tanzania, nikampa namba, atawasiliana nani mpaka zitafika. Anaambia nitakutumia kila mwisho wa mwezi dola 200. Allahu Akbar. Zimekata juzi juzi tu hapo. Nimesoma mpaka nimemaliza, mpaka nimekuwa mpaka sasa naambia sasa ushakuwa shehe mkubwa bwana wewe bwana, sasa waachie wenzako sasa. Zimekata juzi juzi. Wallahi. Mimi katika naomba dola 50 kwa siku moja, zimedumu ndani ya miaka. Kwani shida zetu mara nyingi sana kumpelekea Mwenyezi Mungu hatuamini. Yakini yetu ndogo mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu mimi mara nyingi muhadhara kama huu nilipoufanya maeneo mbalimbali, nilifanya nusu ya matukio nikataja mimi, na nusu ya sababu huwa napenda kuwashirikisha niliokuwa nao. Na mimi nikiwa mwisho mwisho ya huu muhadhara, naomba nitaje matukio matatu manne, alafu baadaye niingie katika kuwashirikisha ni sababu ni nini mpaka yakini imepungua, kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema imepungua mno. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam anapeleka familia yake, mtoto na mke. Ardhi haina maji, haina matunda, haina watu, haina chochote, hata ndege hamna wanaoruka. Wajua ukiona sehemu panaruka ruka ndege, unajua ni sehemu pana uhai. Ndege wanakimbia. Hata eneo lilikuwa na ukame, wanafanya safari, wanahama. Nabiullah Ibrahim alipowaeka pale, kawaacha. Alipowaacha akaondoka. Aondoka aambiwa na mke wake, ya Ibrahim, ya Ibrahim. Ibrahim ageuki nyuma. Ya Ibrahim. Nabiullah Ibrahim ageuki nyuma. Hajara amejifungua na mtoto wake Ismail bado mdogo maskini. Aachwa porini. Hakuna kisima, hakuna maduka, hakuna chochote, mume aondoka. Mwisho alimwambia, Mola wako kakuamrisha utuache hapa? Akamwambia ndiyo.
Asema basi hatutuacha peke yetu. Allahu Akbar. Mola wako ya Ibrahim kakuambia utuache hapa. Ibrahimu aitika ndiyo. Mwanamke huyu anasema hivi, hatotuacha, haya nenda. Ikawa ni sababu kutokea maji ya Zamzam, wakatokea Jarahima wale wakaja wakaishi pale, Ismaili akaja akaoa, mji ukaanza kukua. Ogopa kitu akiachiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akiwa atafikiria, ukimdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, kuna matukio moja ya ajabu sana. Siku moja kama miezi kadhaa natokea zangu Tanga na kuja Arusha, mpaka nakaribia Same kwenye mida ya kama saa mbili, mbili na nusu, saa 3, nikapata tukio la mpira wa nyuma kupasuka. Kupasuka mpira. Mimi sio fundi, maana nishazoea niendeshe gari, mambo ya kufungua fungua huko chini mimi siwezi. Lakini siku hiyo ikabidi ni porini. Nikateremsha spare tairi, piga piga mpaka nikafungua mpira, lakini kuutoa ikawa umekaza kabisa. Kila nilipofanya ukanishinda. Katika jambo la ajabu Mwenyezi Mungu atakuonyesha uwezo wake. Hapo hapo papita tembo, kuna maeneo yana tembo sana. Kabla hujaingia Same, nyuma nyuma huko. Tembo kama watatu hivi wapita. Basi ile yakini ya kwamba niko ndani ya safari na dua ya msafiri yenye kukubalika, nikamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu nikaanza kusimamisha magari. Kila ninasimamisha mbio yapita, kila ninasimamisha angalau nipate msaada, na usiku wapanda tu. Unajua ulimwengu wa binadamu ni ulimwengu wa maajabu sana. Kila ninasimamisha yapita. Basi nikamwambia, kuna bwana mmoja pikipiki akasimama, tukampa hela, nikamwambia mdogo wangu aende Same sababu ndio karibu, akachukue fundi aje tusaidie kufungua. Sasa hivi sisimamishi magari tena. Nikabaki ndani ya gari, nikachukua baadhi ya vitu maalum maalum nikavificha, hata kama nikija nikishambuliwa basi, lakini nikabaki ndani ya gari nimejifungia, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo la ajabu alitokea bwana mmoja, sijamsimamisha. Yeye mwenyewe ananiambia, wewe ni nani wewe? Yaani kila niamua nikupite, yani lazima ikawa nafsi yangu anikatalia. Afu kalewa. Ah jamani, subhanallah. Mimi naona hii maudhui kila nitakapokwenda, yani naona kwamba moyo wangu umefufuka mno na matukio. Unajua watu wameshazoea watu falsafa zote, kama hauna dhana njema na Allah hazina maana. Wallahi. Unajua mpaka wakati mtu akicheka akitoka mbali aumize kichwa, nitaenda kuzungumza nini na wale watu? Mimi wallahi hili ukifa nalo uamdhania Mwenyezi Mungu dhana njema ni dalili kwamba umeokoka. Na ndio mpaka zimekuja katika hadithi, mtu akiwa kwenye sakaratul maut atakiwa asomeshwe zile hadithi za kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, nafsi yake ikiwa hivyo tu ameokoka. Basi yule bwana ananiambia hivi, haya magari yetu sisi ni watu wa magari haya ya mizigo ya Azam. Anaambia sitaonekana huko, nikisimama tu hapa nitapigiwa simu, lakini kila ninapofanya yani mimi nashindwa. We nani? Nikamwambia mimi Sharifu. We nani? Naambia amepata matatizo. We hebu shuka huko, hebu msaidie shehe haraka. Anuka pombe. Shehe, hebu kunywa maji kwanza. Nikapewa maji, nikateremshiwa soda, nikaanza kunywa pale. Akafanya mpaka fundi aje ashamaliza. Huyu naye shingapi? Ah, mimi huyu akatoa hela au alafu akaanza kunisindikiza. Yeye yuko nyuma, mimi niko usoni. Taratibu taratibu mpaka tukaribia Same, anipigia honi, papa papa papa. Ah, mimi natangulia sasa. Subhanallah. Tukufu Uislamu, tutengeze dhana kubwa na Mwenyezi Mungu. Fungua ukurasa wako mpya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimdhania Mwenyezi Mungu dhana njema kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhanna bi khairan falahu wa man dhanna bi sharran falahu, atakayemdhania dhana njema basi atakutana na dhana, atakutana kile ambacho amemdhania Mwenyezi Mungu. Atakayemdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya atakumbana na kile ambacho amemdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimalizie muhadhara kwa tukio ambalo amelitaja Ibn Kathir rahmatullah alayhi. Ibn Kathir kataja tukio la ajabu. Mto wa Nile Masri una kawaida kila baada ya miaka kadhaa, zokea kama miaka 5, miaka 4 unakauka maji. Kuna mambo ya kimila mpaka wayafanye kipindi chao kabla ya Uislamu kuingia. Mambo yao ya kimila, wanachukua binti na mvulana waende katika mapitio ya maji yale, wanakaa kama vile kufanya starehe za kimapenzi. Yani wakae wazungumze, watazamane tazamane, wakushikane huku, ili mradi hivyo yani. Alafu wanaondolewa. Wakishaondolewa baada ya siku mbili tatu ule mto unajaa. Kwa ile kawa ni mila imezoeleka na watu. Umeingia Uislamu, kiongozi ni Amr bin As, mkuu wa mkoa pale. Amr bin As ndiye ambaye ni kiongozi wa pale. Tayari likatokea ile tukio. Akaita wazee wa mji, wakasema yakitokea mambo kama haya twafanya kadha na kadha na kadha. Kaambia Uislamu jambo hili halitaki, hili ni kosa kadha, haifai kabisa, ni haramu. Kila siku maji yanakauka. Mwisho wa yote watu wakaanza kuhama mji. Ukaonekana kama ile Uislamu ni tatizo kuja kuharamisha mambo kama haya. Amr bin As kaona nifanyeje? Akataka rai kwa kiongozi Umar bin Khattab, ar-rajul al-mulham alladhi qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad kana fi man kana qablakum umamun muhaddathun fa in yakun ahadu fi ummati fa Umar. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa ilham, anawapa ilham kwa umati wangu, kama yupo basi ni Umar bin Khattab. Umar alipoletewa ile barua akaelezwa ile tukio, akaandika barua fupi akiambia mtu wa Naili, ya Naili, kama wapitisha maji kwa ajili ya Allah, pitisha mpaka siku ya Kiyama, na kama wapitisha maji sio kwa amri ya Allah, kauka. Kisha akamwambia Amr, barua hii ikikujia kaitupe katika maeneo yanayopitia maji, msipeleke watu. Kachukua kijikaratasi kikatupa. Siku ya pili maji yamejaa. Nani kamfahamisha hivi? Yakini yake na Allah Subhanahu. Na mpaka leo maji yanapita. Hakuna kitu kikubwa kwa mja ambacho ametunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kuwa na dhana njema na Allah. Mimi nimalizie utukufu wa Islam kwa maneno ya mmoja katika baadhi ya maamuma wetu. Anaambia amepata kesi nzito. Anaambia shekhe, mimi usiwe na wasiwasi, sijatetereka hata siku moja katika kumwamini Allah kwenye matatizo yangu yote. Matatizo yangu yote hakuna siku nilitetereka. Yote. Hata hili kama Mwenyezi Mungu aliponivusha na yale, nitavuka na ile. Sababu zipi zimepelekea mpaka imani zetu zimekuwa na kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya, wakati yeye ndiye alokuumba, ndiye anakupa riziki? Linalotokea Allah ndio ambaye amelipanga. Kwa maana hiyo kuna mengi ya kuyazungumza, lakini watukufu wa Uislamu, tumdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema. Wallahi, ikiwa anawaokoa washirikina. Mimi kuna haya matukio ambayo yalijitokeza, siwaficha, yamefufua hisia zangu sana. Ili tukio la corona na rais kuja kusema kwamba si tuna Mungu na watu wakavuka. Unajua hakuna nchi iliyovuka vizuri kwenye janga la corona kama Tanzania. Hata nchi ambazo zina viongozi Waislamu. Makka ilikuwa ile Kaaba yenyewe ilikuwa tupu. Si twasali. Daladala zimejaa. Tuna Mungu. Basi, sio kawaida. Mimi naomba niishie hapa jamani. Inawezekana kuna maswali mengi, lakini pia mimi mihadhara yangu napenda pia isiwe mirefu, najua kuna watu wengine wanakwenda mbali. Lakini nini sababu Naomba hizi inawezekana ni nyingi mno, lakini tutasaidiana katika njia ya masali au kuweza kuzijibu. Wallahi niwashukuru sana, jazakumullahu khaira. Naomba niwashirikishe waumini wa msikiti huu, waumini wa jiji hili la Mwanza, hasa kuangalia sababu za mapungufu ya kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya. Hata wakati mwingine inawezekana ukawa na matukio dogo tu, ukilifunga na mtu una yakini kubwa zaidi kuliko ukilifunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Asalamu alaykum. Labda mimi kwa kuchangia ninachokiona hapo, nini kinachopelekea kukosekana dhana nzuri kwa Allah ni ufahamu. Ufahamu, kwa sababu mtu anaweza kuwa na elimu lakini asiwe na dhana nzuri kwa Allah, lakini ufahamu ikifika ndani ya elimu, nadhani jambo linaweza kwenda vizuri.
Kwa leo taaluma bado haijafikishwa vizuri
Bado taaluma sio
Ya kumtambulisha Allah kwa
wake. Jamani, hiyo ni moja katika baadhi ya ndugu zetu ambao tulifanya muhadhara au Arusha, mmoja alizungumza hivyo hivyo kwamba taaluma bado ndogo mno. Yaani watu hawajamjua Allah ni nani. Allah watu hawajamjua ni nani. Hata katika maisha yako hujamjua ni nani. Kwa leo taaluma ilipokuwa ndogo, hata tukio likijitokeza waona hulipi mazingatio. Mimi na daktari mmoja juzi juzi kapimwa ukhti, akaonekana watoto wawili, mtoto pacha, alafu bado hawajageuka, na tayari kwamba ule muda wa wale watoto kutoka umefika, lakini njia zimefunguka, ila watoto bado hawajageuka na ni wawili, yani mfuko ulikuwa mdogo umewabana. Madaktari katika sehemu yao kubwa sema tumfanyie operation, katolewa kwenye hospitali ndogo apelekwa hospitali ya rufaa, ikawa hukumu ni ya kufanywa. Kuna daktari mmoja asema tumwachieni Mungu huu usiku mpaka kesho. Saa 6 ajifungua ule usiku, ndani ya masaa mawili matatu tu ajifungua. Tumwachieni Mungu, madam bado ana nguvu huyu, tumwachieni Mungu, tuangalie kesho. Saa 6 ajifungua. Yaani kwa nini tumekuwa wale elimu bado ndogo? Asante Sheikh, nafurahi sana kwa mudakhala wako. Makaida hii mshazoea mkikaa kazini kwa kuwafutia mashekhi maswali magumu, mimi naomba mnisaidie. Asante Sheikh wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na swali langu mimi nitalirejea kutoka katika swala zima la kuhusu tauhidi.
Tauhid.
Tukifundishwa tauhidi, masaili mazima kuhusu swala la Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na swala la ibada, wametuorodhesha aina za ibada: hofu, kutegemea, dua. Lakini sharti ya hizi ibada tunaambiwa la tushiriku bihi shay'an, usimshirikishe Allah. Sasa kwa sababu dua ni ibada, vipi kwa mtu ambaye si Muislamu akijisalimisha kwa Allah, dua yake inakubalika?
Kuna hoja?
Kwa mtu ambaye si Muislamu, kwa sababu dua ni ibada na Muislamu ndio mtu ambaye amejisalimisha kwa Allah, je, dua itayoombwa na mtu ambaye si Muislamu dua?
Yakubaliwa?
Jamani, swali zuri sana. Lakini ulikuwepo kuanzia muhadhara ulipoanza. Umesemaje kauli ya Mwenyezi Mungu, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din? Ha?
Nataka kuelezewa vizuri, nataka kuelezewa vizuri.
Ha? Si tulizungumzia katika masala ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaitika maombi ya waja wake. Ikiwa Ibilisi alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah akampa, basi hata hawa washirikina walipokuwa wameomba haya mambo yawaje? Hata mushriki anaomba Mwenyezi Mungu, akifanya mambo yake anamuomba Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana wanawachuoni walipogawa makundi ya watu wakasema kuna kundi ambalo ni mtu mbaya kuliko mshirikina. Yaani kuna kundi mshirikina pia na afadhali. Mushrik afanya mambo yake, aomba anavyoviomba, lakini ajua kuna Mungu. Na kuna kundi wanakataa hakuna Mungu kabisa. Japo kuna baadhi ya watu wengine ukiwaambia wanaona ashamba mshirikina ni mbaya, anaona kwamba hakuna mwingine zaidi ya. Lakini jamani, huyu hata afanyeje, lakini kule kwamba ajua kuna Mungu na pia anamuomba, huyu ana afadhali kuliko yule ambaye ana itikadi kwamba huu ulimwengu umekuja tu nature, hakuna Mungu, hakuna chochote, ambaye yunkiru bi wujudi Allah azza wa jalla, na yule ambaye anaamini yupo. Kuna vitu tofauti. Sasa dua ina masharti yake, na dua ina alama za kukubaliwa, dua ina adabu, lakini haimaanishi kwamba akiomba mtu ambaye sio mwema, sio Muislamu, kwamba ile dua haitopata. Imekuja riwaya katika Musnad Imam Ahmad, wattaqi da'watal madhlum wa in kana fajira, ogopa dua mwenye kudhulumiwa hata kama ni muovu. Hata kama ni muovu, uovu ni ule wako kile, lakini kile anachokiomba ni haki yake. Allah, inawezekana wewe ni mwema na akakupiga dua ikakupata. Kwa maana hiyo mafungamano ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vitu ambavyo vyafungamana yeye na Mwenyezi Mungu, akiviomba hata kama ni muovu, inawezekana Allah akampa kinachokihitaji. Na ndio utakuta kuna baadhi ya mambo ya watu waovu wanayaomba, wanafanya shiriki zao na muomba Mwenyezi Mungu, yanakuwa hata kama Mwenyezi Mungu kama itakuwa hapendi, lakini jambo lile kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko shekhi wangu. Kwa leo katika upande wa maombi kuna vitu ambavyo vinapendeza, lakini sio kwamba eti maadamu sio Muislamu dua yake haikubaliwi. Hapana. Jazakallahu khair. Swali lingine sio swali kama mtu anasali au ana, mimi nataka tuangalie sababu jamani. Wewe mwenyewe inawezekana wazihisi zipi? Kitu gani kimefanya kuwe na mapungufu makubwa ya kumdhania Mwenyezi Mungu dhana? Kuna kipindi alikuwa anauliwa Saddam Hussein na watu wengine kwa kimkufurisha na hivi kadha kadha kadha. Mwisho wa maisha yake anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan. Na Saddam Hussein amefanya matukio mengi, na ilikuwa kuna baadhi ya wanachuoni wanamkufurisha sasa, lakini walinyamaza baada ya shahada ambayo hata ile haitamki kiujanja mpaka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ndani. Naam. Mimi nimalizie muhadhara. Asante sana.
Sheikh, mimi binafsi naona sababu ni nyingi sana
Sababu ni nyingi sana
ukilinganisha kwangu mimi, naona kama imani yangu haikusimama,
imani haijasimama.
sababu wakati unataja matukio yaliyokukuta wewe, mimi ninakumbuka matukio yaliyopata kwangu. Kuna muda shekhe, unaweza ukapatwa na jambo ikawa kwa muda huo huna wa kuzungumza naye isipokuwa ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu asante.
Tena ukazungumza naye katika mazingira kama mnapiga story,
Alhamdulillah. Sahihi.
ukazungumza naye ukiamini, yani kwa sababu yale maneno yanakutoka na yeye ndo anakusikia, lakini ile jambo unalomwambia una uhakika kabisa ni kwa kumwambia hauna, ina maana wa kukusaidia pia hakuna. Kwa hiyo huyu unayemwambia ndo atakusaidia, na lile jambo likatokea katika mazingira ambayo wewe mwenyewe huelewi,
Kweli. Kweli.
lakini likaja vile ulivyoomba.
Kweli.
Sasa mimi naona kinachosumbua kwangu mimi, yani ukinasuliwa na ile tatizo ukarudi kuwa sawa, unasahau. Unaweza ukabanwa mfano na kichomi, na kichomi ndio zikakushika, ukashindwa hata kukaa hata kusimama huwezi. Muda ule ukatoa maneno ambayo hayana sauti, Bila shaka atakusikia Allah.
Naam, naam.
Lakini ukiweza kukaa pia ukawa umesimama, ile hali unaenda kama unaizoea, unaona mambo yanakuwa rahisi. Binafsi shehe, mimi naona kama imani zetu ni ndogo. Yaani ukitaitiwa yeyote yule shehe atazungumza na Allah,
Naam, kweli.
lakini ukiwa uko sawa hapo, sijui shehe tunachukulia vipi? Yani
Alhamdulillah.
hapo unapozungumza najiangalia mimi, kuna muda hata imani yangu naweza nikahisi imepanda sana kwa kusikia maneno unayoniambia, kwa sababu nahusisha na matukio yanayotokea. Lakini shekhe, ukiacha kama hapo unavyoacha muhadhara hapa, mimi mpaka nifike nyumbani na kwa nishakuwa mtu wa kawaida sana, kama sijayasikia. Ni imani shekhe ambazo hazikai kwenye moyo. Yaani nikichukulia hii hali nilionayo sasa hivi, nikiishi hivi shekhe, mimi naweza nikawa najivalia pete nikiishi hivi, lakini nikitoka nje ya msikiti shekhe, imani zetu ni ndogo.
Mshaacha yote. Asante, mashallah, mashallah, jazakallah khair. Nilikuwa nataka nitengeneze kama Mwenyezi Mungu atakuwa ameniafikisha waumini niliokuwa nao wataweza kuchukua huu muhadhara kuingiza kwenye maisha yao kama huyu ndugu yangu, kwa sababu nimemsoma ukaaji wake. Unajua wenyewe sisi tukiwa tunasomesha tuna mikao, huwa tunasema mikao, tuna mikao kama 40 ambayo inatupa picha kwamba mikao hii huyu mtu hivi alivyokaa kwamba yuko na wewe vizuri sana. Wale nishukuru nime nao Sheikh wangu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Shehe, kupata elewa. Mimi nadhani yani uwezekano ama jinsi tunavyoishi duniani tumekuwa Waislamu tuna subira, subira.
Hatuna?
Sababu gani? Uko kwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba huende kawa naomba jambo, naamini nikiomba Mungu atanijibu, na naamini Mungu simama usiku kaswali, tafuta swali, lakini nimekusudia jambo fulani, muombe Mwenyezi Mungu pale unapokusudia kupewa, bado Allah hajakujalia wakati huo.
Hajakupa.
Kwa hiyo unakwenda nafsi inakengeuka, inakuja, mbona nimeomba
Hujapewa
sijapewa,
au hujaona? Jamani, afwa, hakuna anayeomba alafu asipewe na Allah.
kwa nini mwenzangu?
Amin.
Yaani
Isipokuwa tu inawezekana wewe una kitu wakihitaji, wataka lazima upewe kile.
pia unakuta mtu anataka hicho anachotaka. Kwa nini unakuta, kwa nini mwenzangu, kwa nini mimi? Tayari unakuwa kwenye safari. Lakini haya yote nafsi
Haina subra. Ahsan. Jazakallahu khair. Na pia niishie hapa kwamba nafsi zinaonekana zimekosa subra, lakini katika sehemu kubwa mwanadamu akifungua milango yake kuwatafuta watu utamkosa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullah Yusuf alipotaka kutoka jela kwa kupitia mtu, sema nitaje kwa bwana wako, fansahu shaytanu dhikra rabbi, kakaa jela miaka chungu zima mpaka Allah mwenyewe alipotaka kumtoa. Nabiullah Yusuf angetoka jela, angetoka kwenye staili ya unyonge, na Allah hakutaka vile. Allah alipotaka kumtoa ndio akamtoa yeye mwenyewe. Ni jambo vibaya sana muumini anaishi ana sehemu ya kutegemea, alafu ikawa vitu vyake vingi sana hana yakini na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na ndugu yangu mmoja ananiambia, Shekhe, mimi na harusi, mimi ni katika alwatani wa mji, nikaona harusi yangu nitaifanya kwa mamilioni kadhaa, japo sina hela, lakini kama kila mmoja katika marafiki zangu akinitumia kiasi fulani, harusi yangu itakuwa vizuri. Kwa leo harusi yangu nikaifunga funga na watu, huyu atanipa kiasi fulani, huyu atanipa. Asema mpaka harusi zimebaki kama siku tatu, sina shilingi. Usiku mke wangu ananiambia, tutaifanyaje harusi? Nikamwambia mke wangu, tumekosea. Harusi hatukumpa Mungu, tuliwapa watu. Haraka turudi kwa Mungu. Wallahi, ananiambia mwenyewe muda si mrefu, hata kama mwezi mmoja hujafika.
Jambo ukiwakabidhi watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamweka mbali, Allah anakusaliti nao jambo lako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi utaona maajabu kwenye maisha yako, utaona maajabu kwenye maisha yako. Maisha yako mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na baadhi ya matukio, kuna kipindi nimefanya kazi na mataasisi mbalimbali. Kuna taasisi moja ndipo niambia, bwana jitahidi shekhe, usiondoke, ukiondoka hapo utapata dhiki sana, utapata shida. Sababu mashehe wengi sana ambao wanaondoka alafu wakaamua wajitegemee wanapata dhiki sana. Yaani mtu ananiambia hivyo ni mtu ana uwezo, alafu ni mtu mkubwa, alafu akaanza kunitisha na masala ya riziki mpaka mimi nikaogopa. Yaani soma yangu yote mpaka niajiriwe na fulani na fulani ndo niendelee maisha yangu. Neno lilikuwa la niuma namna hii. Basi ikatokea mimi nikaja nikaacha kazi hiyo sehemu, nitaistiri. Nilipoacha kazi afu nikasema ni haraka mno, siwezi kumwambia kwamba mbona sioni hiyo shida. Nikaona ngoja nivute vute angalau mwaka, miaka miwili, mitatu. Sasa hivi nina miaka 6. Pia naona ngoja nimpelekee pelekee bado. Lakini mshahara wangu ninaopata zaidi ya mara 3. Bali ni kuacha tu. Walitokea watu wakanipa usafiri kwanza, Sheikh gari. Nilikuwa hata basikeli sina. Yaani hii hofu itoka wapi mpaka wakuta mtu ana jini waswali naye alafu anakutisha na riziki. Sasa naona pia bado mapema, ngoja mpaka ifike miaka 10 kama tulikuwa niko hai nitamwambia mbona bado shekhe hizo shida mbona sizioni? Ala kuli hali tumwachie Mwenyezi Mungu maisha yetu na Mwenyezi Mungu atatengeneza maisha yetu. Na hayo ninayozungumza, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, mimi mbona nimeyazungumza na nyinyi, yatusaidie siku ile tunaondoka tuwe na dhana njema na Allah Subhanahu. Nawashukuru sana jamani watu wa jiji la Mwanza, mmenikirimu sana kwa idadi kubwa kama hii. Naomba Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya hapa atukusanye katika nyumba ya waja wema. Dumtum ala khair, barakallahu fikum. Asante wa barakatuh.